Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mgonjwa aliyepata ajali ya kuanguka katika shimo la choo na kukatika uti wa mgongo, mkazi wa kijiji cha Murukukumbo wilaya ya Ngara mkoani Kagera, kisha kukosa fedha za matibabu, mwili wake umeanza kutoa wadudu baada ya kuoza sehemu za nyonga. Mkazi huyo Gwasa Jacob mwenye umri wa miaka 40 alipata ajali akiwa Mtukula wilayani Misenyi Februari mwaka huu na kufikishwa hospitali ya rufaa mkoa wa Kagera, lakini alitakiwa aende kutibiwa zaidi ya hospitali ya Bugando na familia kukosa fedha za kumsafirisha. Francisco Kitulu ni mwenyekiti wa ukoo wa Abavumu, anaeleza hali ya mgonjwa huyo ilivyo baada ya kushindikana kuuzwa mashamba ili kumtibisha, kwani ndugu zake waliyagomea huku wateja waliopatikana wakitoa bei ndogo.
Safari alikuwa amewekwa mganga wa kienyeji wa kumtibu yule mtu. Baada ya kumtibiwa, mimi baada ya kutoka safari za kwangu nilienda kumwangalia yule mgonjwa, nilikuwa najua kwamba ameshapata huduma, lakini huduma niliyoikuta si ya kweli. Nilikuta mtu ameshaoza mpaka wadudu walikuwemo. Basi pale mimi nilitoka na kuondoka kwenda kwa mtendaji wa kijiji, mtendaji kata, hadi kwa diwani, hadi tukaenda mpaka kwa OCS. Wakaruhusu kwamba waende wakauze shamba eneo la moja ambalo linaweza kumsaidia mgonjwa ili mgonjwa akapate huduma. Lakini tangia hapo mimi sikuona huduma inayoendelea. Kishauri kwa maisha yake, viongozi watusaidie, maana ukoo umekuwa na nguvu kidogo, maana huduma haipo, haweza kapata bila kusaidiwa na serikali. Maana wale wengine, wale vijana ndugu zake hawana hili wala lile, cha kuuza hawana, watabaki hewani. Sasa shamba la kwanza limekwenda, la pili nataka kwenda, sasa wao wataishi wapi? Sasa kwa hiyo serikali tusaidie, tushirikiane au tusaidiwe na serikali, ukoo usaidiwe na serikali ndio tupate huduma jinsi ya kumshughulikia yule mtu ili apone. Na vile vile endapo yule mtu nilivyomuona kama mimi mkuu wa ukoo wa kwao, mkimubeba mko watu watatu, huenda mmoja kabaki na kifua cha juu akasambaratika, maana ameshaoza mwili mzima.
Majirani na watu wengine katika kijiji hicho wamesema tangu kuugua kwake kijana huyo Gwasa Jacob hawakushirikishwa na ndugu zake au viongozi ili apelekwe hospitalini, kwani wangeweza kutoa mchango wao.
Hawa nao wanashindwa kuuza shamba la 200,000 au la 300,000, na wanasema kwamba huyu mtu kweli kupona ni zaidi ya milioni 3, na mashamba yenyewe hayana hata na milioni 1. Sasa wanashindwa sasa, na mchango wenyewe hata kama huyu ndugu yangu atoe 1,000, mwingine 1,000, haitarizika kabisa, kwa sababu yani wanaangalia kwa huyu mtu ataponaje kwa 200,000 au 300,000. Kwa hiyo waliangalia sasa hela wakakuta hazipo. Ndio maana sasa mashamba ya kuuzwa na ukoo ukakaa ukashindwa. Huyu mtu kabisa we mwenyewe ukimwangalia sijui utasemaje kama wewe.
Kwa mtu ambaye
Yani yeye mwenyewe kumwa kwake kwamba huyu mguu wote ukimgusa unaweza kukatika wote, na huu hapa. Hao tu watu watatu tu wakimbeba, mwingine hapa mguu, mwingine hapa mguu, mwingine hapa. Kila mtu anaweza kuchukua kipande chake. Sasa moja kwa moja ili kusudi apone, sijui kama wana milioni kama 20 na hamna kitu chochote. Mimi yangu ni haya.
Mchango gani ambao mmechangia au mnachangia au mnapendekeza nini kifanyike ili mgonjwa afanye nini, apelekwe hospitali? Maana mnaposema kwamba apelekwe hospitali bila kutoa mchango wenu, mnakuwa yeni hamjasaidia chochote. Labda nyie mnashauri nini kiendelee? Nadhani nyote mmenisikiliza.
Akina mama mnaulizwa.
Na mkizingatia wanawake ni watu wenye huruma sana, yani tunajulikana kwamba sisi ni wakarimu, tuna huruma na upendo. Sasa yani tunamsaidiaje sasa kama sisi wanawake?
Angalau watushike mkono sisi kama wapembeni, ndio na sisi tutoe mchango.
Mlishajaribu kutaka kumsaidia ndugu zake labda wakakataa, nyie kama majirani, nazungumza na nyie.
Hamna, hawajawahi.
Hamjawahi. Mnaonaje sasa nyie kama nyie sasa hivi muamke mumsaidie mgonjwa?
Lakini atakuwa angalau hata ndugu zake na wenyewe wamshike mkono.
Sawa.
Nyie mko tayari kumsaidia.
Angalau mwenyekiti anakuja anachangisha changisha kwa majirani tunachanga.
Kumbe nyie mko tayari kuchanga.
Lakini kama wa ndugu zake kama wako pembeni wanasema heri afya wataki, sisi tutamsaidiaje? Eti hawataki kuuza mashamba mara au wakati mwingine labda hawana hata hela.
Kwa hiyo ukipita mchango ni kwamba mko tayari kuchangia.
Tunachanga sasa, mwenyekiti si wapo na mabalozi wanataka kama nyinyi majirani mtoe hela kadhaa hivi na hivi na hivi, tunakuwa hivyo. Sasa hamna ratiba yoyote ile. Sisi kama mimi mtu mwananchi nitajuaje kitu kinachoendelea?
Mimi ni Pascalia Pascal, nikiwa balozi wa eneo la hapa. Nilimsaidia, nilipomsaidia msaidizi akaja akasema tumsaidie, tumpeleke hospitali. Ndugu zake wakakataa.
Sister Oliver Niyonzima kutoka shirika la masista wa Francisco wa Mtakatifu Bernadeta, jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, amefika ndani ya nyumba alikolala mgonjwa huyo na kueleza wananchi alichokiona.
Malai mtugabulile nu.
Karibu.
Mara.
Tinguyo hapo hali.
Mbegwa. Basi. Vitu.
Mimi kwa jina naitwa Sister Oliver Niyonzima. Nimejaribu kutembelea familia hii ambapo kuna kijana ajulikanaye kwa jina la Gwasa Jacobo aliyepata ajali ya kudumbukia ndani ya choo akiwa katika utafutaji wa maisha kule maeneo ya Mtukula. Alipata ajali hiyo na kuvunjika mgongo au tuseme kiuno, ambayo imempelekea kushindwa kujigeuza, hawezi kukaa, hawezi kufanya kitu chochote. Nimeweza kufika katika nyumba hii, nimemuona alipolala, nimewaambia ndugu zake wamfunue, nikaona jinsi ambavyo ameumia sana, yani mwili mzima kuanzia mgongoni, maeneo ya nyonga ni vidonda vitupu, ambapo ukiangalia kama msikilizaji na mtazamaji ninavyokueleza, inahitaji roho ngumu. Ukiangalia ni mateso makali anayoyapata. Ni walivyomfunua tu, nimekumbana na wadudu wanaanza kutembea. Fikiria kitu kabisa ambacho kinatoa wadudu kama, yani tuseme labda papai hivi limeoza linaanza kutoa wale wadudu wanatembea. Vidonda vimeshikana na matandiko alionayo, ukiangalia ni huruma, ni huruma, ni huruma. Jamii naiomba kuanzia mtendaji wa mwenyekiti wa kitongoji wa kijiji hiki cha Murukukumbo, mwenyekiti wa kijiji na diwani kwa ujumla, njoni mtazame huyu mwenzetu anavyoumia, anavyoteseka, na jamii kwa ujumla mlioko hapa mnaozunguka eneo hili, jaribuni kumsaidia ndugu yetu. Anahitaji msaada wa kupelekwa hospitali, maisha yake ni magumu sana, anahitaji msaada, ustawi wa jamii bila kuweka pembeni. Jamani, msaidieni ndugu yetu, yuko vibaya.
Waandishi wa habari walioungana na Sister Oliver Niyonzima wameshauri wananchi na viongozi wakiwemo wanaukoo kuhakikisha wanamfuatilia mgonjwa huyo na kumpatia huduma kama chakula na kufanya usafi wa mwili wake kisha kumfikisha hospitali.